Sasa tumwangalie mbabe wa vita Charles Taylor aliyemwondoa madarakani dikteta Samuel Doe. Mahakama inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa ilimpata na hatia aliyekuwa rais wa Liberia Charles Taylor kwa kosa la kushiriki na kusaidia uhalifu dhidi ya binadamu, mauaji, ubakaji na ugaidi. Mahakama ya huko The Hague ilisema kuwa Bwana Taylor anawajibika kwa kuunga mkono waasi wa kikundi kilichojulikana kama RUF, yani Revolutionary United Front, katika nchi jirani ya Sierra Leone wakati wa vita kali vya wenyewe kwa wenyewe katika miaka ya mwaka 1990. Bwana Taylor ndiye aliyekuwa kiongozi wa kwanza kutoka Afrika kukabiliwa na hukumu mbele ya mahakama ya kimataifa tangu kesi maarufu za Nuremberg baada ya vita kuu vya pili ya dunia. Maelezo yalikusanywa na kuandikwa nchini Liberia. Charles Taylor alikuwa rais wa Liberia kuanzia mwaka 1997 hadi alipojiuzulu mnamo mwaka 2003 kufuatia shinikizo kali la kimataifa. Alianza shughuli za siasa wakati wa ziara yake nchini Liberia kama kiongozi wa msafara wa mashirika ya wa Liberia yaliyo barani Amerika mapema katika muongo wa miaka 1980. Mapinduzi ya kijeshi yalipofanyika na yeye pia alipewa kazi katika serikali ya Samuel Doe baada ya kuteuliwa kama naibu waziri katika wizara ya biashara ya serikali ya Samuel Doe. Taylor alikimbilia Marekani kufuatia madai kwamba amepoteza takriban dola za Kimarekani milioni 1. Alifungwa huko Marekani lakini akatoroka jela katika mazingira ambayo hadi leo bado ni ya kutatanisha. Hatimaye aliunda kundi lake la waasi, kundi la msituni alilolipa jina la National Patriotic Front of Liberia, ambalo lilifurusha serikali ya Doe madarakani. Taylor ana kipaji cha kuwa mtu mdanganyifu wa kimataifa ambaye aliweza kumbadili adui na kumpenda kiasi cha kumfanya kuwa mfuasi sugu. Kwa mfano, alipoingia mji wa Monrovia mnamo mwaka 1995, makumi kwa mamia ya watu waliompinga walijitokeza na kumpokea na kumwimbia nyimbo za kumsifu kama shujaa. Licha ya kuwateua watu wengi kama washauri wake, lakini hiyo ilikuwa ni danganya toto tu, kwa sababu hakufuata ushauri wao hata siku moja. Mmoja wa washauri wake wa karibu aliwahi kueleza kuwa mambo yaliyomfika Taylor yangeweza kuepukika kama angewasikiliza washauri wake. Taylor alipenda sana kujifananisha na watawala wa enzi ya karne ya 19 na jinsi alivyowazawadia fukara, akifahamu kuwa fadhila zake zingemjengea sifa na kumfaa siku moja. Akiwa mpenda madaha, alifahamika vyema na nguvu ya vyombo vya habari na jinsi ya kuvitumia. Kupitia miaka mwaka 1990 alishiriki mahojiano mengi ya vipindi vya television na redio kubwa kubwa. Akiwa ni kiongozi wa kundi la waasi asiyefahamika, alitangaza mpango wake wa kuivamia Liberia. Miaka michache baadaye, alipodokezewa na mtangazaji kwamba watu wengi wanamwongelea kuwa yeye ni muuaji, alilipuka na kusema hata Yesu Kristo alihukumiwa kuwa ni muuaji enzi zake. Katika mahojiano mengi aliyofanyiwa, daima alijitahidi kudhibiti mahojiano ili kutoa sura inayompendeza yeye. Mfano, aliporushiwa swali lilipomchukiza, alijitahidi kulibadili liweze kusikika kwa manufaa yake. Kama mpiganaji mahiri, alijivunia uwezo wake wa kiume na uwezo wa kuzaa watoto wengi. Hakuficha siri yake ya kupenda wanawake, akidokeza wakati mmoja kuwa kama kiongozi wa Kiafrika ana haki ya kuwa na hadi wake wanne. Wakosoaji wake walipoikashifu tabia yake hiyo, yeye Taylor aliwajibu kwa kuwakemea wanaume wanaofanya mapenzi ya jinsia moja na kujibu, bora mimi niwapende wanawake kuliko wale wengine wanaume kwa wanaume.
Mnamo mwaka 1996 aliwahi kueleza kuwa angetaka kujaliwa watoto wengine watano na wote wangekuwa wanaume. Hata hivyo, hakujaliwa na ndoto yake hiyo, kwani watoto wake wawili waliofuatia walikuwa ni wa kike. Labda ilikuwa kama ishara ya kujiliwaza kwa majaliwa hayo. Aliwahi kusema kuwa kama mzazi anayewapenda wanawe, mume yeyote atakayewaoa watoto wake itabidi akubali watoto wake warithi jina la Taylor ili liendelee kudumu katika familia yao.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.